Msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara amesema kwamba GSM Foundation haifanyi kitu ikiwemo kufuturisha watu kwa ajili ya malipo ya kidunia ama kutaka ubingwa wa ligi kuu, bali ni malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Manara amesema hayo katika hafla ya Ftari iliyoandaliwa na GSM Foundation huku ikikutanisha wadau mbalimbali wakiwemo wasanii, waandishi wa habari na wadau wa soka. Naitwa Mikanaba, mchanganya picha ni Mudi TZA.
Ndugu zangu, hatufanyi haya kwa ajili ya kutaka malipo ya kidunia kama wengi wanavyotafsiri sasa hivi. GSM Foundation inafanya charity nyingi na hawafanyi haya kwa sababu ya malipo ya kidunia. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'anul Karim anauliza, hal jazaul ihsan illa al ihsan? Anauliza, Mungu haulizi ujue. Aya chache sana Mungu amekuja kwa usuli ya kuuliza. Mungu anasema, anaelekeza, anaamrisha, anakataza. Lakini hii kauliza, hal jazaul ihsan illa al ihsan? Je, malipo ya wema sio wema? Maana yake atalipa wema kwa vile wema ulivyofanya mwanadamu. Tunapokwenda kufanya hizi charities, tunapofanya hifla kama hizi za kukaa na ndugu zetu kufutari pamoja, sisi tunategemea malipo ya Mwenyezi Mungu. Haiwezekani shekhe, watu usaidie watu alafu Mungu asikulipe. Haiwezekani, haiwezekani. Mungu huyu sio mchoyo, atakulipa. Na wakati mwingine hukulipa ziada ya hapa duniani, anaweza akakupa malipo, mzigo ukaongezeka, ukaona wewe biashara zako zinakwenda tu, mambo yako yanakwenda. Achana zile thawabu za peponi kule. Hapa duniani Mungu anakuongezea mzigo. Ndio faida ya kufanya haya mambo. Kwa hiyo tuyafanye haya eti kwa sababu tunatafuta ubingwa, haihusiani ndugu zangu, haihusiani hata kidogo. Maana nimeona baadhi, kuna mwandishi kaandika makala ndefu kwamba hii ni kwa sababu ya kutafuta ubingwa. Unahusiana nini na mambo ya charity? Ndugu zangu, sisi tunafanya haya tukiamini nchi hii, jamii yetu, Watanzania wanazo changamoto zao ambazo kama sehemu ya Watanzania tunadhani tunaweza na sisi tukasaidia. That's it. Kwa hiyo nawaomba sana, hili hatulifanyi kwa ajili ya ubingwa wa 2022. It's the matter of time. Tunasubiri only one month, labda na wiki zake mbili tu. Mzee Mguto atatuandikia barua nzuri yenye maneno machache, wapi tuwakabidhi kombe lenu. Atasaini yeye, hata mwachia Almas Kasongo. Kwa hiyo hiyo ni no doubt tutachukua ubingwa, utashinda, no doubt. Nani anaweza kuzuia timu lile lina kina Bangala na kina Aucho? Nyinyi mnafanya mchezo jamani. Kwa hiyo sisi tukae hapa tufanye hii miftari kwa sababu ya kushinda ubingwa. Ubingwa tunao tu. It's the matter of time guys. Kwa hiyo niwashukuru, niwatakie siku njema. Mnaendelea kupiga kidogo, nimwapigia porojo na nyinyi mpate kustarehe, manake hii sauti ya msemaji mkubwa akisema kidogo inaleta mantiki. Kwa hiyo najua mmepata furaha. Ukimsikia Haji akizungumza roho inatulia. Umeona mmetulia, sababu anasema ni msemaji mkubwa katika Afrika Mashariki, sio msemaji mtoto mtoto. Kwa hiyo niwashukuru tena kwa niaba ya mwenyekiti wangu Msola, CEO na kamati ya utendaji Hersi Said, kwa maana GSM, tunasema Mwenyezi Mungu awabariki. Tutaendelea kupata mishkaki. Kuna mishkaki pale ya mbuzi nimeleta, na kuna mishkaki ya kondoo, lakini nimeleta na njiwa pori pale anachomwa. Kwa hiyo kuna vitu vingi pale. Endeleeni kupata nyama choma.